Karibu tena mpenzi mtazamaji, na macho yote leo hii yapo pale Milimani Law Court kuhakikisha kwamba tunajua kile ambacho kinafanyika siku ya leo kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua tangu aweze kutolewa katika ile nafasi yake ya kuwa naibu wa rais. Leo hii tunatarajia mambo tofauti tofauti, hakuna mwenye anajua kile ambacho anatarajia, lakini tunaye Bishop hapa ambaye alitabiri mengi kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua. Leo hii tupo naye hapa, labda atuambie tutarajie nini, na huenda iwapo Rigathi Gachagua labda kesi atahukumiwa na isemekane kwamba yeye alitolewa kinyume na matakwa na sheria za hapa katika taifa letu la Kenya, itakuwaje? Basi pia iwapo hataweza itasemekana kwamba alitolewa kisheria, itakuwaje? Hebu tumkaribishe moja kwa moja atuambie namna gani. Karibu sana Bishop.
Asante sana wewe unayenitazama, karibuni kwenye Digital News Penina Sugu TV. Na siku ya leo ningependa nizungumzie mambo ambayo yanaendelea katika nchi ya Kenya. Tangia mwanzo nimekuwa nikitabiri mambo kuhusu nchi ya Kenya kwamba mambo ambayo yanakuja kutokea, na nashukuru Mungu kwamba mambo niliyotabiria yote yametimia, na nashukuru Mungu hata kwa wale ambao wamekuwa wakinipigia kutoka sehemu mbalimbali katika ulimwengu huu. Kuna watu wengi ambao wamenipigia na wengine hata hawakuwa wanaelewa kwamba destination zao ziko wapi. Wengine wamekuwa hata misplaced katika destination, na wanapoongea na mtu anafika wakati wa kujielewa, anaelewa kumbe destiny yangu ni fulani, na tunamwombea anaingia kwenye destination yake, na tunashukuru Mungu. Na kuna wengi so far tangu tuanze kuongea wana ushuhuda mwingi. Kuna wengine hata wamekuwa wagonjwa, lakini tumeamini Mungu na wakapona. Au siku ya leo mimi ningetaka tu kuzungumza, kutabiri mambo ambayo labda yanakuja kutokea katika nchi ya Kenya. Jambo la kwanza ningetaka tu tuelewa kwamba impeachment iliyofanywa na Gachagua kuhusu Gachagua, hiyo haikuwa kisheria, ilikuwa kinyume na sheria. Na kwanza waliokuwa wanapeana ule mswada hawakujua kwamba yule wanayemtoa ndiye atakuja kuwa na sauti kubwa na usemi mkubwa hata kinyume na serikali, kwa sababu jambo la kwanza, elewa Gachagua ni nani. Gachagua alikuwa ni sauti ya madio katika nchi ya Kenya yote, na ni mtu ambaye alikuwa anatumiwa na Rais Moi, na ndiye alikuwa sauti ya madio wote katika nchi hii ya Kenya, na ni mtu ambaye alikuwa na kibali kikubwa sana. So wakati ambapo walikuwa natoa Gachagua, walijua zao, walidhani labda wanapomtoa tu pale ataenda na nyamaze kimya na mambo yake yaishe tu hivyo. Ningetaka mjue kwamba kama kuna mtu aliyeweka Ruto pale ni Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Rigathi Gachagua alikuwa ni project ya Ruto alikuwa ni project ya Gachagua kuwekwa pale. Kwa hivyo Gachagua ndiye ali make sure mtu anaitwa Ruto yuko kwenye kiti cha urais sasa. Kwa hivyo kutoa yule mtu ambaye amekusaidia kufika pale na ufike mahali umuondoe katika maisha yako, inamaanisha sasa wewe basi umeharibu destiny yako. So Gachagua alipotoka hapo, hapo ndio shida ya UDA ilianzia. Kwa sababu walifanya makosa sana kumtoa Gachagua pale, na walipoondoka pale umeona UDA imeyumba yumba, na hata saa hizi UDA yeye inaenda kusambaratika kabisa. Na mtu aliyemchukua mahali pale kumweka kama nini, kumweka kama vice president ni mtu hana usemi wowote, maana anapoenda tu kuongea kila kitu kinaharibika. Mtu anayeitwa nani, wacha mimi nimwite jina mzuri, sitamwita Soprano, maana yake kama mtumishi wa Mungu sifai kumuita Soprano, nafaa kumuita jina yake mzuri. Anaitwa niambie, anaitwa Kindiki, Kithure Kindiki, Profesa Kithure Kindiki. Kama kuna makosa makubwa yalifanyika na serikali ni kumweka mtu anaitwa Profesa Kindiki kuwa kama vice president wa Kenya, kwa sababu yeye hana usemi wowote katika serikali hii na mtu ambaye hana mazoefu ya uongozi. Na angalia kwamba mtu kama Kindiki ni lawyer, ni mtu ambaye anafaa kupelekwa tu kwa kesi, aende afanye kesi, lakini kumweka kama vice president, nafikiri kwamba hiyo kiti walimwekelea kiti moto ambayo haiwezi. Kwa hivyo Kindiki popote anapofungua mdomo yake unakuta umaarufu wa Rais Ruto unazidi kushuka na kushuka. Popote Kindiki anapoenda umaarufu wa Ruto unashuka na kushuka. Kwa hivyo kuna kitu ambacho hakimpatii rais wetu usingizi, ni kumtoa Rigathi Gachagua pale na kumweka Kindiki. Kwa hivyo hata mahali alipo anauliza, je, Anaweza kumpata Gachagua namna gani, anaweza kumfanya Gachagua namna gani arudi katika kile kijiti cha vice president, kwa sababu ako na uhakika kwamba Gachagua kama anaweza rudi katika kiti cha vice president, ana nafasi ya kurudi kama rais wa Kenya. Lakini kama Gachagua yuko nje, kitu kinachomkodesha usingizi kila siku ni hiyo nafasi aliyempa Kindiki, kwa sababu nafikiri ni ile ni nafasi tu unaweza patia mtu badala ya kufanya iwe maarufu, anakodesha maarufu, na nafasi ambayo ya kumfanya sasa yeye aonekane kama si rais wa nchi ya Kenya. Maana mtu Gachagua, hata mtu anaitwa Kindiki, mambo anayoongeanga haongei kama vice president na hana usemi kama vice president na hajakalia kile kiti kama vice president. Amekalia kama mtumishi tu wa serikali wa kawaida. Ni kama kwa sababu kwa majukumu yake yote haelewi ni majukumu gani katika ile sehemu. Kwa hivyo kama kuna makosa makubwa sana walifanya ni kumuondoa mtu anaitwa Rigathi Gachagua katika wa vice president.
Bishop, tukiwa pale wakati ambapo Rigathi Gachagua alipokuwa akiondolewa katika mamlaka, Rais Ruto pia aliweza kutoka Kenya akaenda kwa taifa nyingine. Leo hii kuna ile ruling ambayo inatoka pale kwa court. Bado rais wetu hayupo Kenya, amekimbia tena kule Belgium, kule Finland. Ni nini labda, kwa nini rais wakati wote kuna kitu inafanyika kubwa katika taifa la Kenya na ni kinyume na matakwa yake, labda wakati wote anakimbia? Pia wakati wa corona tumeona pia amekimbia, amerudi, sasa hivi ameenda tena.
Nafikiri kama kuna kitu ambacho kinachompatia rais kinachomkodesha usingizi katika nchi hii ya Kenya ni jinsi ya kuendesha nchi ya Kenya, kwa sababu kuendesha nchi ya Kenya imekuwa mzigo mkubwa sana kwa rais, na kila mara kama kuna jambo lolote ambalo linafanywa hapa kinyume na mapenzi yake, ni kitu inamkodesha usingizi usiku na mchana. Na rais labda mtamlaumu, lakini rais pia ni mwanadamu na kuna stress tu kama mtu wa kawaida. Kwa hivyo wakati mwingi ambapo rais yuko hapa Kenya, nafikiri hata kupata usingizi hapati usingizi. Akiwa hapa Kenya hapa anaonanga ni kama hayuko salama. Yani ni kama hata akili yake haifanye kazi. So mtamuelewa tu kwa sababu kama mwanadamu, rais kwa sasa ana stress nyingi sana. Ana stress nyingi sana, na kukaa kwake hapa Kenya tu akikaa kama siku 2 ama mwezi mzima hapa hivi ni kitu ambacho kinaweza hata sababisha msongamano wa damu katika mwili wake na imfanye hata yeye kuweza kuweza kuaga dunia kwa haraka. So nafikiri kuondoka kwa nchi kwa rais hapa hivi at least inamfanya kwamba anaweza kuwa na amani, kwa sababu ile amani hawapati hapa nchini. So wakati rais ameondoka Kenya ameenda nchi zingine, inamfanya anakuwa na amani ya kutosha, kwa sababu uongozi huu wa Kenya umekuwa kama mzigo mzito sana kwake, na nafikiri kwamba kiti alichokalia pia ni kiti ambacho hakutarajia itakuwa namna hiyo. Sababu alikuwa ametarajia tu labda akiingia pale ataambia tu nyinyi wangwana wangwana, na aweze kuambia watu vile ambavyo tu alikuwa anafanya akiwa vice president, labda kuahidi mambo hewa mambo hewa, lakini aliona watu wanaoongoza ni watu tofauti sana. Kwanza katika nchi hii, kama kuna kitu ambacho kimemtia changamoto ni kuongoza wananchi wa Kenya. Unaongoza watu ambao wamekuzidi akili, unaongoza watu ambao wamekuzidi elimu, unaongoza watu ambao hata wana mipango mizuri zaidi ya wewe, wanajua kupanga Kenya hata kushinda wewe. So hilo ni jambo ambalo linamtia tumbo joto sana na linamfanya hata rais kutulia. Akitulia anaona kama hata labda itafanya awe na msongamano wa damu kwenye mwili wake. Ndio maana kwamba rais hawezi tulia katika nchi ya Kenya saizi.
Labda tukimalizia Bishop, kutaenda vipi iwapo labda koti itatoa hukumu kwamba sheria haikufuatwa wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anatimuliwa, na pia labda iwapo pia watasema kwamba alitolewa kulingana na sheria, itakuwaje?
Jambo la kwanza, mambo haya yote sidhani kama kuna jambo ambalo litakuwa nzuri kwa rais wa Kenya, kwa sababu jambo la kwanza hata vile kutolewa kwa Rigathi, labda aliona kama ni jambo rahisi tu, ataondoka hivi aende atulie, lakini kutolewa kwa Rigathi ilikuwa ndio mwanzo wa kuanguka kwa kuporomoka kwa serikali yake.
Kwa hivyo ombi lake, hata mimi naona kwamba ombi anaoomba usiku na mchana ni kwamba ile kesi ikuwe kwamba labda mambo yaliyofanywa haikufanywa kulingana na sheria. Rigathi asemekane kwamba ndio bado vice president wa nchi ya Kenya. Na naomba usiku na mchana kama wanaweza kaa chini na Rigathi waongee ili waweze kuendesha serikali hii pamoja, kwa sababu hiyo inaweza kuwa pia ingine imempatia afueni yake ya kutawala kipindi kingine cha nini, kutawala katika muhula mwingine katika nchi ya Kenya. Lakini iwapo pia kwamba sheria itasemekana imemtoa, ametolewa kisheria, pia bado kutakuwa na changamoto kubwa sana kwake, kwa sababu Rigathi pia akiwa pande ile ingine pia nafikiri inamkosesha usingizi rais usiku na mchana, wakati Rigathi yuko katika opposition, kwa sababu unapoangalia sasa Rigathi ni kama komanda upande wa opposition sasa. Upande wa opposition sasa Rigathi ni kama sasa amechukua kiatu cha Raila Odinga. Na chote ambacho Rigathi anazungumza lazima kifanyike, na chochote ambacho kia serikali mambo yote inayoitoa ama siri zote ambazo serikali zinazopanga, Rigathi lazima awe na information, kwa sababu unaangalia hata kwa serikali bado kuna watu ambao wanampenda Rigathi sana katika serikali ya Ruto. Kwa hivyo hata nini ikifanywa kwamba alitolewa kisheria, bado pia ni changamoto kwa serikali. Na pengine hofu, furaha yake tu inakuwa ni kwamba labda isiwe alitolewa kisheria, labda wanaweza kaa chini na waongee, arudi wafanye kazi pamoja. Hilo ndio ombi la rais usiku na mchana kwamba sheria ile ikuwe kwamba labda alitolewa kisheria ama ombi la rais, samahani kidogo, nasema kwamba ombi la rais usiku mchana ni kwamba ikuwe kwamba hakutolewa kisheria na abaki kuwa vice president wa Kenya. Rais anaweza furahi sana na hata ni ombi lake sana kwamba Rigathi arudi kuwa vice president wa nchi ya Kenya. Maana Rigathi akirudi kuwa rais wa president wa nchi ya Kenya, rais anatumaini ya kuongoza muhula mwingine katika nchi ya Kenya, lakini asiporudi ni changamoto na pia ni moto mkali kwake.
Labda tukikamilisha, Bishop, kuna watu ambao wangependa kufuatilia labda kwa maombi.
Najua kuna watu wamekuwa wakinifuatilia na kuna wengine wamesema, "Bishop, tumekupigia mara mingi," wengine wanaongea wanatuma message kwenye simu. Lakini mimi ningewasihi kama uko ng'ambo, tafadhali niandikie message kwenye WhatsApp, nitakujibu. Nitakuambia wakati mwafaka wa kuongea na wewe. Na wale wanaopiga simu, ukipiga ukute sijachukua, piga na upige tena, uelewe kwamba kuhudumia watu katika dunia nzima si kitu rahisi. Na kuna watu tumeomba na hao na Mungu amezidi kuwatendea mambo makuu. Na wewe uko mahali pale pia unasema kwamba nao unahitaji kuombewa, karibu sana. Na wewe pia uko pale ambao unahitaji pia kuwa partner katika ministry hii tuweze kufikia watu wengi sana, na pia unaweza tukua kutoa donation yako kwenye foundation tulio nayo ya kusaidia wamama pale. Unaweza tuma donation yako pia tuweze kufanya kazi kule kusaidia wamama kwenye slums. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu abariki.